Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dawa ya kusafisha eneo, dawa ya kusafisha eneo haswa la biashara kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dawa ya kusafisha eneo, iwe ni kabla ya kuanza kazi au umeshaanza kazi ila mambo yako hayaendi, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, ni vipi tutasafisha hilo eneo na likawa salama kwa ajili ya kuishi au kwa ajili ya biashara. Inshallah, natakiwa tuandae majani ya mti wa limao, majani ya mti wa limao ya kutosha. Tukishapata majani ya mti wa limao, tutayachemsha pamoja na chumvi ya mawe, kisha tutapigia deki kama itakuwa ni sehemu ya tiles au cement au rafa floor, natakiwa tupigie deki. Na kama itakuwa ni sehemu ya vumbi, unatakiwa tumwage mwage hayo maji katika hilo eneo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumaliza hilo zoezi, unatakiwa pia utafute dawa nyingine ambayo ni magadi. Utachukua magadi. Ukishapata hayo magadi, nayo utaloweka kwenye maji, kisha utarashia sehemu yako hiyo kama unapigia deki, au unaweza ukamwaga mwaga tu alafu usubiri ikauke. Hii ya magadi usije ukapiga deki, mwaga mwaga ibaki katika ile sehemu, iwe ni sehemu ya tiles, iwe ni sehemu ya siminti, we mwaga mwaga tu ibaki hapo ikauke. Na kama itakuwa ni sehemu ya mchanga, pia iache kama hivyo ikauke. Na pia utamwagia mpaka juu ya ukuta, juu ya bati, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama utakuwa ndio unafungua biashara yako au ndio kwanza unafungua nyumba yako, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama kuna biashara ambao haitoki, iwe ni gari, iwe ni pikipiki, iwe ni nyumba, iwe ni kiwanja, unataka kukiuza ila hupati wateja. Ukifanya hili zoezi, hiyo nyumba, hicho kiwanja, hilo gari au pikipiki ambao unataka kuliuza, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni yenye kupata mteja Insha Allah, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na aliyetushushia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.